Foby. E bwana Foby, mambo vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Mungu ana bless.
E bwana, kwanza congratulations, Goma limetoka. Ya, mapokezi yake yako vipi?
Nashukuru sana, mapokezi yako vizuri, watu wamepokea mzigo na unaendelea kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi bwana Foby, yani wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanasifika sana kwa kuimba mziki mzuri. Na mziki wako ni mkubwa pia, ukipita hata kwenye pages zako, comments za watu nini, shoutouts kibao. Hivi unavyoona mziki wako ulivyokuwa mkubwa na kipato kinachoingia viko sawa kweli?
Kupitia kipato, ujue kipato mara nyingi Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaweza una jina kubwa au unafanya mziki mzuri, lakini Mwenyezi Mungu asikuwekee ile riziki, kwa sababu kipato ni riziki. Unajua katika vitu Mwenyezi Mungu ametufunga ni siku ya kufa na hiyo siku ya kugawiwa riziki, yaani kwamba bana leo mchongo fulani ndo unaupata, umenielewa? Hivyo ndo vitu Mungu amevifunga. Kwa hiyo acha tu tuendelee kufanya mziki mzuri, itatokea tu wakati tutamiliki pesa nyingi sana.
Sure. Recently tuzo za BET nominations zimetoka, usio majina ya watu yametajwa pale. Afu East Africa na Tanzania hapo hakuna msanii yote ambaye anaenda kutuwakilisha kule. Wewe unalizungumziaje?
Ni kwa sababu ya ubinafsi nafikiri. Sisi si kama watu wengine. Wa Nigeria hawajawahi kukosa tuzo. Yaani hawajawahi kukosa kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali. Umenielewa? Yaani ukiona nominations sehemu mbalimbali basi wa Nigeria wanakuwepo hata kama watakosa tuzo. Ni kwa sababu wanapeana nafasi, kwa sababu wanashauriana, kwa sababu wanashirikiana. Sisi hapa tunataka tu wasanii labda wawili au watatu ndo hao hao wawe juu. Kuna vipaji vingi sana chini huku, lakini kuna watu tu hao ndo wanang'ang'aniwa hao hao.
Sure. Bwana mkubwa, wewe umekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya mziki mzuri kama tulivyosema. Vile vile ni mwandishi mmoja mzuri sana. Na wasanii kibao ushawaandikia, hiyo haifichiki. Unavyoona kwamba wanatoa appreciation zinazostahili kwako kwa mchango ambao umewasaidia katika game lao?
Sasa hivi mimi kwanza mimi nimeshakuwa sasa hivi kwenye game, sipendi sana kuongelea watu ambao wamenifanyia vibaya, labda sijui hawakuwahi kunipa credit au labda sijui niliwaandikia sijui wamefanyaje. Sipendi sana kuwaongelea kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana jamaa kama anaongea sana na nini, lakini ni haki yangu kuongea kwa sababu kama nikikufanyia kitu kikubwa alafu nisipoongea inakuwa ni kitu kingine, umeelewa? Kama makubaliano yalikuwa hivi alafu mtu anaenda wrong, ni lazima umsahihishe. Kwa hiyo kweli vitu vingi sana vimetokea kwenye uandishi, na si sasa hivi na mikataba ambayo ya uandishi, ndio maana ukuti jina langu linaapia sana kwenye kuandikia watu, kwa sababu ile mikataba ndio inawabana. Yaani mtu anataka akiona akitaka nyimbo, wengi sana wanakuja bana, anahitaji wimbo, lakini nikimtumia mkataba harudi tena. Kwa hiyo nafikiri na mimi siwezi kuacha hiyo kuwa na mikataba, kuendeleza hiyo mikataba, sitoacha kamwe mpaka wao watakapokuja kuona hiyo, ngoja tuifuate ile mikataba. Kwa hiyo kuongelea hizo mambo sasa hivi za kwamba kuzingua sijui nini, sipendi sana kuzingua.
Sure. Wasanii wengi wamekuwa, wasanii wengi hata na jamii sasa hivi inaona wa msanii bila kiki kwamba mziki wake hauendi, sasa kibongo bongo. Wewe unavyoona kiki zinapush mziki wa bongo au ndo zinazidi kudidimiza?
Kiki zinapushi.
Zinapush.
Yeah.
How?
Kiki zinapushi. Si unaona mwenyewe si mnaona mtu akikaa uchi ndo mnamfuata mnaenda kumuhoji.
Kwako wewe binafsi.
Habari yani wakiona vitu kama hivyo ndo wanaenda wanahoji, wanawafuata watu ambao labda wanakaa uchi, au leo huyu anatoka na huyu, huyu anafanya hivi, ndo wengi wanawakimbilia. Kwa hiyo kwa kipindi fulani ina impact, lakini kwa kudumu haina impact. Alafu vile vitu vinabaki mitandaoni. Kwa hiyo huko mbele watu watakuja kujilaumu. Watu wanakosaga ma endorsement kwamba huyu tumweke sehemu fulani, huyu ashawahi kufanya tukio fulani, huyu CV yake. Kwa sababu watu unajua wana Google. Hizi mambo za kugoogle hizi kwamba ngoja tumgoogle Foby. Wakimgoogle Foby anakuja mapicha labda mabaya ulipiga watu wanaacha hapo hapo, huwezi kupata endorsement mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi siamini katika kiki, lakini kwa watu nao wasikia wanaofanya kiki wanasema zina impact, na kwa mimi kwa mtazamo wangu naona zina impact kwa muda mfupi tu ambao huo ndo unatoa kitu alafu kiki yako ndo itabamba kuliko wimbo wenyewe. Na ndo mara nyingi inatokea hivyo, mtu akifanya kiki, kiki ndo inaenda sana kuliko wimbo unaouachia. Kwa hiyo
That's nice, that's nice. Nyimbo zako nyingi zimekuwa ziko related sana na jamii ambayo inakuzunguka, kwamba umekuwa ukielimisha, ukifundisha, vile vile ukiburudisha, au sio? Una msemo gani kwao, una kauli gani kwao kwa jamii juu ya mziki wako yani?
Unalipi lako neno?
Kitu kikubwa waendelee tu kufuatilia muziki mzuri. Yaani hilo ndo neno langu. Wafuatilie muziki mzuri, wasapoti pia muziki mzuri ambao unakemea jamii au muziki mzuri ambao unaona kabisa unagusa. Unajua mimi hata nikitoa wimbo wa mapenzi, wimbo unakuwa bado unafundisha kwenye mapenzi. Si, yani sitoage nyimbo tu labda, yani nyimbo ambazo hazina story au hazina kichwa wala miguu kwamba tu oh, baby sijui nini. Mimi natoaga nyimbo ina full story kwamba ilikuwa hivi hivi mpaka hapa. Na unakuta watu wengi wanasifia, watu wengi wananikubali kwamba da jamaa anajua sana na nini. Kwa hiyo ni kutokana na mpangilio wa nyimbo ambazo mimi naandika au idea, hata idea ya majina ya nyimbo zangu mimi. Ukiingia YouTube ukitafuta Star itakuja ngoma yangu, zitakuja na nyota nyota za angani. Ukitafuta kitanda itakuja ngoma yangu na vitanda vya kulalia sample. Ukitafuta niokoe unaweza kupata tu niokoe labda wa dini, umenielewa? Ukitafuta uno, zamani ilikuwa inakuja zile za karata pamoja na wimbo wangu, siku hizi ndio unakuja na Harmonize. Kwa hiyo uniqueness ile ndio vitu ambavyo mimi napenda. Yeah.
Bwana FOBB, with big thanks for your time. Au
Mimi nashukuru sana.
sio? Au una kingine cha kusema?
Mimi sina kitu zaidi tu tusali, tusisahau kusali. Yaani kusali ndio kitu cha kwanza. Yeah.
Bwana, shukrani sana na endelea kufanya muziki mzuri.
Sawa. Yeah.
Sasa hivi tumeona wanamuziki wengi wanaingia kwenye siasa, kama hivi mwezi wa 10 hapo kuna uchaguzi mkuu. Ehe. Je, kwako wewe na wewe tutarajie baadaye labda kugombea labda udiwani, labda ubunge?
Mimi bana labda baadaye sana, kwa sababu nikiamua kugombea hata sasa hivi nachukua jimbo mimi mkoani kwetu.
Wacha.
Kwa sababu naubeba mkoa sasa hivi na nikisimama popote pale nasikilizwa. Kwa hiyo miaka ya baadaye sana, lakini nitasapoti tu mwaka huu kwa mtu ambaye atagombea na yeah, nitatoa support yangu.
Basi tuendelee kupiga dua nyingi, dream zako ziweze kutimia mzee. Okay bwana, ulikuwa na the MK, youngest and the coolest presenter right now ni Bongo, chata la juu kabisa yani. Na hii ni Duplex, tulikuwa na interview exclusive kabisa na mtu mzima FOBY. Usiache kupita katika YouTube yake pale, kuna goma jipya kaliachia linakwenda kwa jina la Baba, au sio? Endelea kuenjoy mziki mzuri na vile vile usiache kusubscribe katika YouTube channel inayokwenda kwa jina la Duplex TV. Dondosha comment zako katika Instagram zetu Duplex TV, tuweze kuwa sambamba. Thanks for your time.